Hey, Naboni, ndio wewe? Si ndio huyu huyu? Mm. Ebu. Hey, ndio huyu huyu. Hey, Sidiko. Namoni. Hey, yani siamini kabisa macho yangu. Hey, yani siamini kabisa kama nitakutana na Sidiko. Hey, wewe Sidiko wewe.
Yaani fresh, yani fresh tena, yani mimi nashukuru kweli kutokana na kitambo miaka mingi sana mimi na wewe hatujaonana kiburuta. Yaani leo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia kukutanisha na wewe.
Mimi nilikuwa na kuota wewe. Hey, kila nikilala namuota Sidiko. Kila nikilala nimuota mpaka nikawa naota kipindi kile tulivyokuwa walafi tunaenda kwenye mafenesi. Ulikuwa gaidi sana. Ulivyofika kwenye mafenesi kule wewe ulikuwa umedondokewa na fenesi. Ulikuwa mrefu wewe. Fenesi ilitoka juu likakupiga kichwani ki. Matokeo yake shingo ikakaa hivi. Ukapelekwa Muhimbili, wewe mwenyewe ukajaribu kwa ugaidi kuichomoa shingo, ukapelekwa Muhimbili ikashindikana. Ikashindikana shingo yako wewe kurudi mpaka sasa hivi ukaambiwa bana utaishi ukiwa mfupi.
Yaani kwanza kuna jambo nataka nikwambie rafiki yangu la umuhimu sana.
Mimi na wewe ni mkia wa nyani. Ukikatika nyani kafa, umenielewa? Kwa hiyo siku zote akufai kwa dhiki ndio rafiki. Kwa hiyo mimi naweza, mimi siwezi kukuacha kukunani hii, kukutatulia jambo lako. Kitu gani?
Sasa sikiliza nikwambie shida niliyokuwa nayo. Mimi pale nyumbani nilikuwepo nakaa na blaza wangu. Sasa yule blaza, yani nimekosana naye yani if kidocho tu.
Yaani kinongo.
Kinongo sana.
Watoto wanaita kinongo.
Kinongo sana. Yaani sasa yani wewe acha.
Hey, haya kitu gani?
Pale nyumbani kuna mgeni alikuja. Sasa yule mgeni mimi nilikuwa simjui, ni mtoto wa kike. Kumbe yule alikuwa shemeji yangu.
Hey.
Kazunguka zunguka zunguka pale, kanikuta mimi niko nipo zangu nyumbani pale na kuna vitu niko najenga jenga pale Kitundu. Si unajua mifugo mifugo nini? Kwa hiyo nikawa najenga jenga pale.
Hey.
Mara tu kurupu nasikia ile hodi, mimi nikastuka. Kaambia karibu. Oh, samahani kaka, mimi naomba kuuliza. Hapa si ndo anapokaa mtu fulani? Mimi kila nikimwangalia sielewi. Nikamwambia hapa sio hapa.
Hey.
Sasa mwisho wa siku nilichokuja kujielewa mimi, yule demu baada alivyokuwa anaondoka, mimi nikataka kumtongoza.
Ha!
Alikuwa ameshakaa kwenye moyo wangu. Sasa sijui ndo kaenda akamwambia kaka huko, alivyorudi kaka, we hapa alikuja nani? Hapa alikuja nani? Mimi nikamwambia mimi sielewi kaka. Tena alinikuta mimi nimelala. Mimi nimelala kaka, unakuja unanikurupua. Mimi sielewi aliokuja hapa kutokana ndo kwanza umenitoa kwenye usingizi.
Mwenyezi Mungu bwana, ndio maana nakwambia ni Mwenyezi Mungu. Umeelewa? Mwenyezi Mungu hapangiwi.
Ndio.
Umeelewa? Yaani imekuwa kama bahati. Umeelewa? Yaani ni malaika yake na Mwenyezi Mungu pamoja na marehemu wake.
Ndio.
Umeelewa? Lakini kutokana ndugu yangu umefika kwangu mimi, mimi na wewe ni mkia wa nyani.
Yeah. Ndio.
Ukikatika nyani kafa. Hata mimi mwenyewe pia nina shida kubwa. Shida niliyokuwa nayo mimi pale, kuna mjomba wangu mimi mtoto wa dada yangu ametoka chuo amefika pale nyumbani ninavyokuambia. Hivi ninavyokuambia sasa hivi mambwa kila dakika watu wanakuja, oh, huyu anakuja kuomba maji ya kunywa, huyu mwingine mtoto mdogo jitu zima lina mandevu linakuja kuomba sambusa pale, hakupikwi sambusa, umeelewa? Sasa na mimi mwenyewe nilikuwa natafuta mlinzi wa kwenda kulinda. Na nikafikiria kabisa nikasema, yani wewe hapa ulipo uko sawa sawa na kirungu. Najua ukishika kirungu mtakuwa mko sawa sawa. Najua kabisa unaweza ukalitatua hili swala. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nitakuhitaji wewe uje pale nyumbani uwe mlinzi wa mjomba wangu.
Tena mimi nafaa mwanangu.
Eh?
Nafaa tena mimi mlinzi bibi nakwambia nafaa. Unajua nafanyaje sasa? Yaani nikija hapo, sema mwanangu nakuja na bunduki, bunduki.
Eh.
Bunduki siliwezi. Nakuja na panga, nakuja na shoka mwanangu hapa na kirungu changu.
Huwezi ile tunadanganyana. Eh? Manati beba na manati.
Alafu pale unajua pale kwa mjomba wangu kuna mijibwa hiyo nakuja nayo.
Ila usije na mambo ya koko. Mambo ya koko unakuja kumuita Asumani anafyata mkia anaondoka, sitaki. Lete mambo yale yenyewe amana, ndio utakiwa uje pale. Umeelewa? Alafu mimi nakujua, wewe ulikuwa gaidi tangia zamani. Alafu pia ulikuwa mlafi mlafi sana. Unakumbuka tulivyokuwa kule ulidondokaga wewe na fenesi. Umeelewa? Ukalinde pale, hakikisha kitu, lete namba. Haina haja, lete simu.
Basi andika namba zako za simu, mimi nitakutafuta.
Haina shida. Ili mbona dogo tu, eh?
Yeah.
Na mbona hii hapa. Hiyo hapo nakwambia itakusaidia. Naomba tutafutane. Tutafutane. Eh?
Namba yenyewe rafiki yangu sio namba ya gari.
Basi ningekupa hata trekta. Hey, na mboni. Mimi nimekupa namba hiyo. Eh? Mimi na wewe ni mtu tumetoka mbali. Eh?
Basi haina shida rafiki yangu.
Haina tatizo.
Basi haina shida. Yaani mimi kwanza mimi nashukuru sana rafiki yangu, kwani umenipa kazi nzuri sana.
Haina shida bana. Eh?
Na mimi yani hapa nini nafurahi rafiki yangu.
Shamte Mohamed Kidevu nipo maarufu kama Iskide na Renard Kumbala Kundugeni maarufu kama Piga Laki.
Jana na leo.
Je, baraki sasa hatutumia kutolea, si usela tumezoea, hata kesi kwetu fea na jela tunatembea. Sikieni wadogo zetu munofuata nyayo zetu, ila musipite petu, Simba gusi ndio yetu.
Aha, kumbe ndo wewe.
Rais wa mitaa amerudi utawala wangu, Elisha na Balami wote wadogo zangu, wameanza sanaa wanalala geto kwangu, tena washavaa sana boksa zangu.
Kwa hiyo kitambo ilikuwaje?
Kipindi hiko mweu unashika mapeni, kipikei ya kipo wala kitoto kidene, enzi hizo kwenye mziki mnene, ukisikia nipo blo bora upenye, kunguru bora upenye.
Kumbe ndo.
Oa bwa mdogo, sema unayumba ujue. Hizo harakati harakati zako za kipimbi, tafuta mazingira ya kuchezea chezea wanangu. Asa zako za tuibi vitu vidogo vidogo. Sisi tunaiba vitu vya kwenda ni mazingira fulani, tunaingia kwenye jumba la mtu tunaondoka na nyumba mzima. Afu unakuja mtaani kwetu, umekuja juzi tumetoka Mchuku hapa. Afu unaingia kati vijumba vya watu tunachukua kuku. Na mazingira unaoleta chula, tuje tutakutanisha viungo.
Sikiliza mdogo wangu, wewe mwenyewe chula mmoja afu usumbue. Yaani wewe ndo wale wale unaiba TV, afu unasahau remote unairudia, afu na dakika mwisho unaisha. Yaani uongee kitu chochote. Mimi nikwambia unasimamisha na jambo la maana afu unaongea upuuzi. Wewe vipi mbona kwa Fatuma eh?
Au sio?
Ushangingi kibao unaongea sana afu unaongea majabu hauna na ndo nini?
Wa tula basi, mbona ungeongea kishanginga kama hivyo? Tula kwanza basi, mbona kama hivyo sasa?
Anielekeze.
Sikiza nikwambie omboi. Yaani usione mimi napaka paka piko kama wewe ujue. Mimi sipaki piko ujue. Hizo harakati zako angalia, nitakukutanisha viungo. Yaani usibishane na mimi nikapangwa viungo sasa hivi ujue.
Oa. Oa mdogo wangu, wewe mwenyewe ongee kitu.
Wanajua mtaa mzima mimi nanuka kama mavi mtaa.
Naweza nikapika supu pua na masikio yako dakika 0 tu afu hapa nyingine kwanza nina ubao tangu asubuhi sijakanyaga. Usiongee ushamba, nitakata masikio pua nitapika supu.
Sema nini? Kacheza na wale wenzio, kwa mimi sio mwalimu wenzio.
Nisikilize, afu siku nyingine ukiniona kunisimamisha kifofo sitaki, sawa?
Utajua mwenyewe. Tula. Angalia kauli zako shangingi za kuziongea, umesikia? Kuna vitu vingine sio vya kuchezewa chezewa, chezea maji usichezee moto utaungua mdogo wangu, sawa?
Kwa shangazi moja afu usumbui. Sawa, sio unaongea ka shangingi afu Fatuma tuongee kitu. Usela kitambo, si unajua nishaondoka nisharudi au sio? Hapa nilipo nishafanya kila aina ya usela, nimeshabakwa, nishabaka, nishaiba, nishaibiwa, si unajua? Yaani wewe usumbui Fatuma mmoja wewe. Tena usirudie siku nyingine.
Maliza au sio? Angalia hizo kauli zako shangingi, funika kwapa lako.
Oa wewe. Oa wewe.
Ndio nishakuelekeza.
Nisikilize, afu siku nyingine ukiniona kunisimamisha kifofo sifagili.
Umesikia?
Sifagili, ndio kukata masikio, ndio kukata pua, dakika mwisho utakuja kunipa lawama mdogo wangu.
Tula. Alidi, tula basi. Tula. Tula basi omboi, mbona kama hivyo wewe?
Nisikilize, utakuja kunipa lawama ujue. Utakuja dakika mbili tu mbili.
Mama mtu vipi?
Oa wewe.
Mama mtu. Oa vipi bwana? Ushanizoea sana ni. Mama mtu vipi? Oa sema omboi, mbona kama hivyo?
Tulia muulize.
Mbona mkaga kwa mama mtu kama hivyo vipi kwani omboi?
Oa wewe. Oa wewe.
Oa wewe angalia.
Oa wewe.
Oa babu, mbona kama hivyo unachukua?
Oa wewe. Oa wewe tulia.
Oa nini?
Afu nikwambie kitu mdogo wangu. Si wao unaweza kwa tutongozaji. Sisi tunatoa beto tu, mchumba anaongoza geto mwenyewe yani.
Sikiza nikwambie, mimi nishachoma sana mabisu. Unaona mwili ulivyotoboka kama sana, unakwambia omboi, omboi.
Ndio nakwambia, oa wewe. Tongoza geto ndo. Si atutongoza, oa, si oa.
Sikiliza. Oa nitakuzingua je leo ujanja.
Chuma geto.
Sasa wanipeleka wapi huku?
Oa wewe. Ingia geto, oa wewe. Ingia oa wewe, nitakukili sasa, ingia geto sasa hivi. Oa wewe, ingia ndani. Unajua hapa gesi ina maana hapa hotelini kwa mantilia hapa.
Vipi tena hapo? Mbona una mapepe sasa? Nini sasa? Wewe unafunga funga mlango kama hivyo, umeshanichukulia chukulia mali zangu, unajifanya unajichekecha au sio? Unaenda wapi na mbegi wako?
Muda wa kazi kaka. Wewe uliniambia kwamba mimi nakaa kaa tu nyumbani kindezi ndezi nisifanye kazi, nimeshatafuta kazi.
Unafanya kazi gani? Unafanya kazi gani?
Naenda kokota machupa.
Sema usiniletee uchizi wewe. Baridi. Nitakuzingua tu nione mimi mbaya. Sawa? Hiyo sasa mimi nishavurugwa ujue.
Sasa
Yaani nilipotoka nyinyi kwanza nishavurugwa ujue. Kwa hiyo usitaki kunivuruga mboi, sawa? Umesikia? Mimi sitaki kunivuruge. Wewe kunguru nini? Sema yule mtoto anakaa wapi? Kwanza nielekeze yule mtoto anakaa wapi?
kwani imekuwaje sasa? Si ndio usemi unasema umefeli shule au chuo?
Sikiliza nikwambie ujue. Mimi mazingira fulani unajua nipo na chula yangu nishamseti fresh, yani tunaishi leo fresh dua nene, si unajua? Nipo zangu katika harakati zangu. Yule mtoto sikatoka toka huko na vipiko piko vyake yule. Si unajua? Cho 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 anafika pale mazingira fulani yule. Oh, sijui nini, sijui nikamwambia boy vipi analetea mapepe mapepe mimi. Si unajua? Ah, akanitolea mbisu rafiki yangu. Yule mtoto umjui yule Skide, yule mtoto anakaa hapo umjue Skide mtoto.
Mimi najua wewe una hasira sana. Sasa wewe kwa nini hujaishi naye alafu shemeji anachukuliwa tu kizembe kizembe, mimi nakukubali hujawahi kufeli. Wewe upo hapo hapo unachukuliwa demu wako unaogopa kisu. Umri huo ushachomwa na bisibisi ngapi?
Wewe mwanangu sasa yule sinajiita mwe yule. Mungu nimuoneshe uchizi sasa. Yaani mtoto anamchukulia mimi chula yangu yani ile ananichukulia from nowhere yani wepesi wepesi ananichukuliaje mwana? Wewe ushaona mimi nafeli kitu kwanza mdogo wangu.
Yaani mimi ninavyokujua wewe kaka, hata siku moja hujawahi kufeli yani.
Sasa mimi vile mbona nafeli kizembe kama hivi? Mbona nimefeli kizembe? Bwana nifelisha ananichukuliaje? Yaani ananichukulia mimi baridi yani ananichukulia mimi poa nini? Hii mikovu ya nini? Hii mikovu ya nini?
Ya bisibisi.
Alafu mtoto anachukuliaje? Anatolea kisu. Anachukulia mimi na ndafia kisu ni?
Sema poa bwana blaza, huu unajua sasa muda mimi na wenzangu kazini. Kwa hiyo wewe tena mazingira hayo sijui nini mtajua na nyewe wenyewe.
Wote unajua. Kwa hiyo mimi nakuelekeza na sema uomboyo.
Wewe mbona una mapepe vipi?
Yaani nakwambia umenifurahisha. Yaani umenifurahisha yule kaka jinsi ulivyomfanya, nasikia umemchukulia demu wake, ukamtolea visu
Nani kwa unamwongelea bwana sikuelewi mdogo wangu vipi? Kwanza wewe mdogo mbona mkubwa ueleweki?
yule yule yani blaza.
Kichwa kama tuna ubuyu mtu ueleweki, mfupi kama mbilimbi sikuelewi vipi wako? Ona wewe kwa kina hata nini?
Yaani haki ya Mungu tena.
Unaduna kina hata? Sikuelewi unamwongelea nani? Bado ulipokaa kina hata sikuelewi. Unaongelea kitu gani sikuelewi?
Sio unamchukulia demu wako, demu wake.
Ah, oa ndauka kaka yako au sio?
Demu wake. Yaani kaka yangu damu damu yani.
Ule mweusi kabla mlanzi.
Huyo hatajakosea. Yaani sio poa unajua blaza.
Ah, kuona ndauka damu moja au sio?
Yaani damu moja kaka yangu kabisa yani.
Oa, kwa hiyo umetumwa au sio? Wewe umetumwa, ndauka ndugu yako. Tulia. Ushaona Mpalange? Nakupeleka leo. Buza unapajua? Nakupeleka Buza kwa Mpalange. Ile tundu la bako la posha kutumika. Ilisha kutumika ile? Eh? Ilisha kutumika. Ile tundu la sikio kutumika. Sasa leo natumia matundu yote. Si ndugu yako ndio kwa bachani? Ageuka. Kwa Mpalange ushawahi kwenda kwa Mpalange? Kwa Mpalange unapajua? Kwa Mpalange unapajua? Geuka. Nakupeleka kwa Mpalange sawa? Ule kaka yako ndauka kaka yako au sio?
Yaani haki ya Mungu tena blaza.
Tulia sasa. Mibla zako, umezala mimi. Mibla zako. Mibla tulia, mibla zako kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Oa, nitapiga cha utosi sasa mimi ninyonye ubongo. Oa, mimi natoa mweu ujue sikide mweu. Kaa chini nitakula ubongo sasa hivi. Nimekwambiaje? Oa, nitakula ubongo sasa hivi. Nakupeleka Buza.
Ulikuwa unajitapa sana nikipita mtaani nini, kila kile unachokifanya unanitesa nini, unanipola, unanifanyia vya kunifanyia. Sasa leo kiko wapi? Sasa kwa taarifa yako, leo sasa vita vitani. Vita vitani kufa hadi. Umeelewa? Sasa wewe kama wewe unajiita guide wa Mbagala, sasa mimi mwenzako guide wa mabodyguard. Ulikuwa unaongea sana ngenga nyingi. Sasa kiko wapi? Wewe mwanaume kiki nani nani, sasa kiko wapi? Kama wewe kweli mwanaume pigana na bodyguard. Na ndio maana nimekuletea bodyguard.
Bodyguard yuko wapi? Bodyguard yuko wapi?
Sikiliza nikwambie.
Bodyguard yuko wapi?
Wewe humuoni bodyguard?
Unajua kinachokukuta sasa hivi?
Kinachonikuta nini?
Nakupeleka ghetto nikakuonyesha sufuria ya plastiki. Huu si bodyguard?
Sasa sikiliza, mimi siongei maneno, mimi naongea vitendo. Bodyguard, fanya kazi. Fanya kazi yako. Chezea wewe. Tena mpige ngumi za kolomelo. Natakiwa upige ngumi ya kolomelo. Chezea wewe.
Kwa mimi naitwa mweu, ujue sikide mweu. Kaa chini nitakuwa bongo sasa hivi. Oh haya. Nimekwambiaje? Nimekwambiaje? Oh. Huyu ndio bodyguard wako sio?
Nakwambiaje, mimi natumia vitendo, wewe unamwonaje? Bodyguard, fanya kazi yako. Huyu maneno mengi, piga kazi.
Bosi, bosi, bosi. Kwani mimi nakudai mshahara miezi mingapi?
Unanidai mshahara miezi miwili na ninakupa bonus ya miezi miwili. Yaani unapata miezi minne bure. Na lamboni, fanya kazi.
Basi kama ndio hivyo, hiyo miezi miwili na minne mimi hela nimekusamea na kuanzia leo mimi kazi basi.
Hii
Wewe, njoo wewe, njoo hapa.
limekojoa. Unaogopa nini?
Wewe, ule muona yule? Yaani yule mwenyewe kama nilivyokuambia yule mwenyewe chula kama wewe afu asumbui.
Sumbui.
Yaani yule wifi yako.
Wifi yangu.
Sasa cha kwanza au sio? Umeona hizo nguo alivyozivua?
Tiki wapi bwana? Ndio.
Umeona na wewe tu naona nitolee. Leta hiyo simu.
Nini hamna bana?
Leta kwanza.
Oh, si hapa chukua.
Hii simu gani?
Oh, hii simu hii. Admini.
Ya admin eh? Hapo mimi nitakuwa WhatsApp nitolee na hiyo belis.
Nini bwana nakusemea kwa mama.
Vuta vua ya beli sasa hivi. Oh, anivutie beli sasa ni.
Ndakusemea kwa mama mimi. Ndakusemea kwa mama mimi.
Unabisha, unabisha.
Ndakusemea kwa mama.
Unatoka wapi? Mwezi mzima nakutafuta wewe. Huku unatoka wapi?
Bebe ya kesi nimekuaga kama mimi naenda kazini.
Eti mimi si nilikwambia baby kama mimi naenda kazini. Wewe umemwaga nani? Nani uliomwaga? Hapa nataka uniambie huku umetoka wapi?
Mimi nilikuwepo kazini baby, nikikupigia simu yako naambiwa natumika upatikani. Sasa mimi nifanyeje?
Hiyo mali ni ya kwangu, sio kila mtu unampa. Upo? Ha, utaniambia huku umetoka wapi?
Sasa unaongea sana, mali ni ya kwako, kila mtu unampa. Nimempa nani zaidi ya wewe?